Wapendwa wasikilizaji, tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa, karibuni tutafakari pamoja masomo yetu ya siku ya leo tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2014, juma la pili la Kwaresma mwaka B wa Kanisa, siku ya Jumatatu. Katika siku ya leo masomo yetu, somo la kwanza napatikana katika kitabu cha Nabii Danieli sura ya 9 aya ya 4 mpaka ya 10 na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka sura ya 6 aya ya 36 mpaka ya 38. Karibuni tusikilize Injili takatifu. Yesu aliwaambia wafuasi wake, iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Msihukumu nanyi hamtahukumiwa. Msilaumu nanyi hamtalaumiwa. Achilieni nanyi mtaachiliwa. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwa-sukwa hata kumwagika ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu. Kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Neno la Mungu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni tutafakari pamoja sehemu hii ya neno la Mungu ya Injili ya Luka sura ya 6 aya 36 mpaka ya 38. Wapendwa taifa la Mungu, huruma ni tabia ya mtu kuwa na upendo ambao unaambatana na uvumilivu ndani yake. Huruma inatutaka kuwajibika kila mmoja katika majukumu yetu ya kiupendo, hasa kwa wahitaji wote wa huruma na upendo wetu. Wapendwa taifa la Mungu, kitabu cha Hekima ya Sulemani sura ya 15 aya ya kwanza kinatukumbusha juu ya huruma ya Mungu ambayo inatusaidia kuratibu mambo yote na kutufanya tuendelee kuwa hai kiroho. Lakini pia Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1422 inaweka wazi mahali ambapo tunapokea huruma ya Mungu au sehemu ambapo huruma ya Mungu inajionyesha wazi wazi kwa mwanadamu. Ni katika sakramenti ya kitubio ambapo Mungu kwa huruma yake kuu anatusamehe dhambi zetu, tendo ambalo linatupa nafasi ya kuendelea kuusogelea uso wa Mungu tukiwa katika hali ya neema ya utakaso, yaani kuwa safi kiroho. Wapendwa taifa la Mungu, barua ya Mtakatifu Papa Yohane Paulo wa Pili, Dives in Misericordia, inatukumbusha kutafakari wingi wa rehema ya Mungu kwa Waisraeli katika kitabu cha Kutoka haya 34, katika kitabu cha Kutoka sura ya 34 aya ya 5 mpaka ya 7. Mungu daima ameweka wazi milango ya huruma yake kwa watu wote, na hivyo inatupasa kuikimbilia huruma yake, kwani kama binadamu tunaanguka katika dhambi. Waraka wa kwanza wa Yohane sura ya kwanza aya ya 8 mpaka ya 9 unatukumbusha kuwa tuna dhambi na tunapaswa kuziungama. Wapendwa katika Kristo, Injili ya Luka sura ya 6 aya ya 36 mpaka 38 inatudai kutoa majibu baada ya kupokea huruma ya Mungu. Ndugu zangu, ni ukweli usio na kipingamizi chochote kuwa binadamu tunamkosea Mungu na tunakoseana pia.
Daima tunapomkosea Mungu na kurudi kuomba huruma yake, yupo tayari kutupokea na kutusamehe kama yule mwana mpotevu. Injili ya Luka sura ya 15 aya ya 11. Je, tunapokoseana sisi kwa sisi kama binadamu, matokeo yake ni nini? Wapendwa katika Kristo, tunapokoseana sisi kwa sisi, mara nyingi utawala wa mitazamo ya kibinadamu huwa mbele zaidi au juu kabisa, kama vile kulaumiana, kuhukumiana, kutengeneza mazingira ya kulipa kisasi, matusi, magomvi, kuchukiana na hata kukosa ule upendo ambao tunaalikwa kupendana daima. Lakini leo Yesu anatualika kuwa na mtazamo wa kimungu pale tunapokoseana. Yesu anatuambia, iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Wapendwa katika Kristo, tunapomkosea Mungu daima anatusamehe bure, yaani bila gharama yoyote. Je, sisi tulio na ugumu wa kusamehe wenzetu, ugumu huo unatoka wapi? Ndugu zangu, hatuna sababu za kulaumiana, kuhukumiana, kutukanana, kulipizana kisasi au visasi, bali tuna nafasi kubwa ya kusameana na kuhurumiana ili tuweze kuufikia ufalme wa mbinguni. Wapendwa taifa la Mungu, katika kipindi hichi cha Kwaresma tuendelee kukuza hali zetu za kusamehe na kuhurumiana ili tuweze kujichotea neema na baraka za Mungu katika maisha yetu ya kila siku. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa na Frateri Gibson Kasika wa shirika la Damu Azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo katika seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari Kola, Morogoro.